Nataka kuharibu maneno kidogo. Baada ya kuuziwa chocolate lazima tusafishe meno. Ni kitu kizuri sana katika jamii. Unapokula kitu cha sukari unasafisha meno. Bado nala chocolate, lakini najua niko na daktari wa meno hapa Bi Mercy, ambaye atakuwa anatueleza kwa nini ukila vitu vya chocolate ama ukila vitu vya sukari lazima usafishe meno. Najua unajua hatari ya kichokonoa ama toothpick kwa meno yako. Najua mzee Wangila akienda hoteli akikosa toothpick anatoka, hataki hata kulipa kwa sababu amekosa toothpick peke yake. Kwa nini toothpick ni hatari sana? Nizungumze naye daktari ambaye yuko hapa studioni. Mimi naitwa Suleiman Yeri na daktari ambaye niko naye hapa ni Mercy Abenga ambaye atakuwa anatufahamisha kwa nini afya ya kinywa ni muhimu kwako wewe mtazamaji. Tuanze hapo. Vipi mtu anaweza kuwa na afya njema ya kinywa ama afya nzuri ya meno?
Asante sana Suleiman kwa kunikaribisha katika hii show. Leo tunaongea kuhusu meno. Kwa hivyo ningependa kwanza na kusema jukumu la kuwa na meno safi, meno yenye afya ni yako wewe mwenyewe. Na kwanza kabisa ni kusafisha meno kila siku, asubuhi na jioni baada ya kukula kiamsha kinywa na chakula cha jioni. Kisha kusafisha, unatumia mswaki, unabadilisha baada ya miezi 3, na unaposafisha unasafisha kwa dakika 3 hadi 5. Usiwe unasafisha tu haraka haraka. Alafu pia kuna kuenda kwa daktari wa meno kila mwaka. Ni muhimu kuwa na annual checkups, eh? Unaenda unaangaliwa meno, inaangaliwa kama iko na shida, kama iko na shida inatengenezwa. Lakini Wakenya wengi hawapendi maneno ya kwenda kwa daktari. Lakini ukienda Ulaya wanaenda kuangaliwa meno every 6 months. So hiyo ni habit ambayo tunafaa tujaribu tuweze kupata. Angalau kila mwaka unaenda kwa daktari wa meno, anaangalia, anasafisha. Kuna chakula uchafu unabaki kwenye meno, unabaki kwenye ufizi, inaharibu meno yako. Kwa hivyo ile annual checkup, annual cleaning, tunaita full mouth scaling. Meno inaoshwa yote, inatoa uchafu yote na inaweza kuwa na nguvu, inaacha kutoa harufu. Halafu mambo ya diet, chakula, ni nini unakula? Vyakula hasa carbohydrate, sukari, hii chocolate tamu yenye tumepatiwa leo, hizi ndo zinaharibu meno. Kwa hivyo jaribu ikiwa unakula hizi chakula tamu tamu, chocolate, sweet, pengine ukule karibu na meal times ndio uweze kujua kwamba angalau nitasafisha after, okay? Alafu watu wengine wanatembea na mswaki, ni sawa, lakini angalau jaribu kusafisha.
Daktari Mercy, umezungumzia kusafisha meno mara mbili kwa siku. Labda umesafisha meno asubuhi ndo baadaye ukanywa kinywaji ama ukafungua kiamsha kinywa na ukaenda kazini labda. Si kumaanisha unatoka kwamba bado kuna chakula kwenye meno ama inakuwa vipi? Ukiamka ule kwanza alafu ndio upige mswaki ama ni vipi?
Kama ni kuosha meno ni kuosha baada ya kukula. Yeah. Kwa hivyo ndio meno yako ibaki fresh. Angalau hiyo dawa ya meno iweze ku act kwenye meno na kutoa uchafu na kuweza kuifanya ikuwe strong. Kuna component inaitwa fluoride yenye iko kwa toothpaste. Inasaidia meno ikuwe strong. Okay? Kwa hivyo kusafisha ni baada ya kula breakfast.
Asubuhi hiyo, lakini tamaduni kama Mkenya, maanake tuna tamaduni zetu wa Kenya ambazo tunazijua. Ukiamka asubuhi ukienda kuoga uko na kopo lako la kisuguo, huku mkono wa kulia umeshika mswaki wako unaenda kuoga. Alafu ndio ukija sasa unakalia boflo zima na mayai.
Ikiwa unafanya hivyo afadhali uoshe kabla ya kukula na baada. Ile muhimu mimi nakwambia baada ya kukula, hiyo ndo tunataka. Hiyo ndo tuweze kukaa meno yako iwe fresh, iweze kutoa hiyo uchafu yenye inakaa hapo kwa muda mrefu, alafu inaanza kuleta bakteria yenye inaharibu meno.
Ikiwa labda umepiga mswaki ama umesafisha meno usiku wake, kumaanisha ukiamka asubuhi hautahitaji kwa sababu meno yamesafishika. Ama mtu anapolala kuna kitu ambacho meno kinatoa ambayo ina lazimu wewe upige mswaki.
Ni muhimu okay, kabla ya kukula sio lazima. Okay? Yenye tunasema ni baada ya kukula hiyo staftahi. Lakini usiku unaona tunasema mdomo iko kwa rest. Okay? Your saliva is not ile saliva, mate kwenye mdomo ndio inasaidia kusafisha mdomo unapoongea, unapo endelea na shughuli zako. Sa wakati umelala your saliva is not moving, sijui niseme vipi, Hayatembei kwenye mdomo.
Mate hayatembei kwenye mdomo.
Kwa hivyo if you sleep, especially kuna mama ambao wanalala wakinyonyesha mtoto, okay, ndio maana tunawaambia unanyonyesha mtoto alafu ndio alale, si ati analala na akinyonya the whole usiku mzima, ama kuweka chupa kwenye mdomo mtoto anakaa nayo usiku mzima, hiyo haifai. So usiku safisha mdomo, asubuhi kula, alafu safisha.
Umezungumzia kuhusu kusafisha meno ama kuangaliwa afya ya meno ama afya ya kinywa mara moja kwa mwaka. Ni swala ambalo pia nimeliona kwa watu ambao wanaugua maradhi ya hypertension ama pressure, wanaougua magonjwa ya kisukari, kwamba wanatakiwa kwenda kwenye kliniki ya meno mara moja kwa mwaka. Labda kwa nini mtu anaangaliwa ama unahitajika ama mimi Suleiman nahitajika kufanyiwa kuangaliwa kinywa nikiwa naugua maradhi hayo kwa mwaka?
Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo yanapunguza kinga katika mwili, ugonjwa kama wa sukari, ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa kama hizo zina predispose mtu apate magonjwa mingi ya meno. Okay? Unapata kwamba immunity, kinga iko chini, alafu zile ufizi za meno zinakuwa affected sana, zinabadilika rangi, zinakuwa red, pengine sababu ya hiyo kinga yenye iko chini. Aha. Ufizi inapata infection kwa haraka sana. Kwa hivyo ni muhimu ikiwa mtu ako na ugonjwa kama sukari, pressure ama ugonjwa wote tu wenye amekaa nayo kwa muda mrefu, ni vizuri aweze kupata hizo checkups, anasafishwa meno, anaangaliwa venye anasafisha, unasafisha vizuri. Kwa hivyo hata ukienda kwa daktari si ati unaenda tu kutibiwa. Wakenya wengi wanapenda kuenda kwa daktari wakiwa na uchungu peke yake, na hiyo ni mbaya kabisa kabisa kabisa. Tunapenda kuanza campaign yenye angalau mtu anakuwa na personal motivation. Ana book kila mwaka anaenda kwa daktari wa meno, anaangalia meno yake iko sawa, ikiwa uko na ugonjwa ama ikiwa hauna. Walio na ugonjwa hata wao ndo wanazaidi kuwa na hiyo nguvu hata zaidi, ili tuweze kutengeneza hizo meno zao zisiharibike, zisianguke, sababu ugonjwa ufizi ni mbaya, haina uchungu, inaharibu tu meno, haujui inaendelea, alafu unapata uko na shida.
Umezungumzia kuna meno yanakuwa mekundu wakati mtu ni ufizi kuwa mwekundu. Nini ambayo husababisha labda ufizi kuwa mwekundu ikiwa ni mtu ambaye tayari ana maradhi ambayo ni ya kumudu ama maradhi ya maisha yake yote?
Kwa hivyo unaona ufizi ni ile nyama iko karibu na meno. Kati ya hiyo ufizi na meno kuna unapata chakula inaingia hapo. Kwa mdomo wako utapata kwa kawaida kuna kitu inaitwa normal flora, yani bakteria iko kwa mdomo normal, naturally. Kwa hivyo ikipata hiyo chakula, hasa chakula imekaa kwa muda mrefu, inaanza inakula hiyo chakula alafu zina reproduce. Zikikuwa mingi zinaanza kuleta infection kwenye gums ama kwenye meno. Unapopata shida kama hiyo, unapata sasa ufizi unakuwa mwekundu, unakuwa inflamed, unakuwa uchungu, unapata vidonda. Kwa hivyo ni muhimu sana ikiwa wewe mwenyewe unaenda kwa daktari wa meno, unaangaliwa, inatengenezwa. Watu ambao wako na ugonjwa kama jinsi ulivyosema, sasa wao immunity yao ni chini kidogo, kinga yao ni chini, kwa hivyo hiyo gums yao inapata infection haraka kuliko watu wengine. Kwa hivyo sasa yao itakuwa zaidi kuliko mtu mwenye hana ugonjwa wowote. Kwa hivyo sasa kama ni kuna ugonjwa unaitwa gingivitis. Sasa hiyo ni hiyo ufizi kuwa mwekundu, unabadilika rangi, unaanza kuwa na harufu mbaya sababu hiyo chakula yenye imekuwa hapo kwa muda. Kwa hivyo ukikuja kwa daktari inaoshwa, inatengenezwa, tunakupea dawa, inasaidia una Seketua, una gargle. Okay? Ndio inatoa hiyo uchafu na pia inasafisha mdomo.
Tukibaki kwenye rangi pia tunaona kuna wenzetu ama kuna mtu ana meno ama ya hudhurungi ama brown ama wengine yamekuwa rangi ya yellow hivi. Nini ambayo inafanya meno kuwa na rangi kama hizo? Je, ile rangi ile inaweza kutoka? Maanake nimeona watu wa herbal siku hizi nao wameshika kazi kwamba meno yako kila ukipanda matatu, ukipanda basi unaona kibandiko pale kwamba meno yako yanaweza regeshwa kuwa meupe.
Kwa hivyo ugonjwa huo unaitwa ugonjwa wa fluorosis. Okay? Dental fluorosis. Meno kubadilika rangi ni sababu ya jinsi ulivyokuwa unakuwa ukiwa mdogo, wakati meno yako yalikuwa yanaanza kukua, kumea.
Kumea,
Na inaanza tangu mtoto akiwa kwenye tumbo la mama. Ukikunywa maji yenye iko na maji ya chumvi, yani iko na ile ion inaitwa fluoride, okay, ndio inasababisha hiyo fluorosis.
Hiyo fluoride ndio bado iko kwenye dawa ya mswaki ama?
Sasa unaona hii fluoride ikipita kimo fulani, Kiwango fulani, inaharibu.
Kiwango. Naam.
Ile yenye iko kwa toothpaste imepimwa na iko mzuri for your
Afya yako ya meno.
kwa afya yako. Lakini unapata hii maji tunakunywa hasa borehole water, okay, imechimbwa chini kabisa, zile mawe ziko
Yani huko ambako maji yalipo,
zimeweka mahali maji iko na chumvi mingi sana. Sasa iko nayo fluoride ion mingi sana, so unapata the normal unapata ni 0.7 to around 1, hiyo ndo the normal, lakini kwa hiyo chumvi unapata ni around 1000 ama 800 milligrams. Kwa hivyo ni mingi sana. Sasa mtoto anapokunywa, hakikisha maji ya kukunywa, kupika, kusugua meno, maji yote ambayo inaingia kwenye mwili itaharibu meno, hasa watoto. Tunaona watoto wengi sana ndio wamepata hii shida ya meno na inabadilika rangi, inaanza kuchimbika, inakuwa sensitive, inaanza hata mtu hapendi venye anakaa, inaharibu self esteem. Okay? Kwa hivyo tunaambia wazazi, hakikisha maji ya kukunywa, ya kupika, ya kusugua meno ni pure,
Ili mtu ajihisi yuko sawa, meno yake tayari ndo hayo yamekuwa na rangi ya hudhurungi ama kahawia. Vipi ambavyo tunaweza yarudisha yawe meupe?
Kwa hivyo tuko na techniques tofauti. Hii ugonjwa inaitwa fluorosis, inaweza kuwa mild ama inaweza kuwa moderate ama severe. Kwa zile kesi ziko mild, kuna aina ya whitening tunafanya inaitwa bleaching. Tunatumia kemikali fulani, tunakuwekea kwa meno, tunaweka light inaitwa ultraviolet light, inafanya meno ikuwe meupe. Kama ni moderate ama severe, unajua hii ugonjwa ni ndani ya meno, kuna crystals zinatengeneza meno. Kwa hivyo hiyo fluoride ndio inaharibu jinsi hizo crystals zimepangika. Sasa ukisugua haitoki, haiwezi kutoka. Sasa unapata hawa herbalist wanasugua ile na pengine charcoal ama wanatumia vitu tofauti,
Mizizi.
Wanatumia herbals. Sasa hizo kemikali zinaharibu ufizi, zinaharibu meno. Huyo mtu anakuwa na sensitivity sana, hata inakuwa worse than jinsi ilivyokuwa. Lakini ukienda kwa daktari wa meno tunaweza fanya hiyo whitening, tunafanya kuna fillings tunaweka juu ya meno inaitwa masking technique, inaitwa masking. Tunafunika hiyo white yenye iko hapo, alafu ukiangalia hakuna mtu anaona, iko white vizuri na unaweza smile vizuri.
Tuzungumzie sasa kichokonoo toothpick ambacho watu wengi wanapenda sana. Je, toothpick ina hatari yoyote kwa mtu ambaye akimaliza kula lazima atafute toothpick kama tatu azishikililie, hakikisha ndo anatoa uchafu kwenye ama anatoa mabaki ya chakula kwenye meno?
Kwa hivyo tunapata Wakenya wengi wamezoea hii mambo ya toothpick. Toothpick iko na size fulani. Ukiweka katikati ya meno inaweka tundu.
Inaweka Ehe, ni kaa inaweka ka nafasi.
Ina kama inachimba vile.
Kwa hivyo ukitumia mara mingi chakula sasa itaanza kukwama, alafu sasa ndio inaleta zile infection. Pia unapoweka hiyo tundu, wakati mwingine unadunga dunga ufizi wako, alafu sasa unaleta tena inflammation nyingine. Kwa hivyo tunasema ikiwa unataka kusafisha, pengine nyama imekwama, pengine chakula imebaki, kuna kamba inaitwa dental floss, unaweza ipata hapo kwa supermarket next to mswaki. Ziko tu hapo zote tu hapo, ni venye watu wengi hawapendi kuitumia. Ni kamba konde imetengenezwa ili kusafisha katikati ya meno, kila nafasi. In fact tunasema kila siku baada ya kusugua meno, ukishamaliza ku brush, unatumia pia hiyo floss. Unasafisha katikati ya meno, kila meno, ili chakula isikwame.
Turudi kwa ugonjwa wa rangi. Je, pia ugonjwa wa meno ukiwa na rangi pia ndo inasababisha pia kutoka kwa damu? Maanake kuna wengine wanapata ufizi wao unatoa damu, ama akipiga mswaki anatoa damu, na kuna yule pia anapiga mswaki dakika 15. Kuna athari za kupiga mswaki dakika 15?
Asante kwa hiyo swali. Kwa hivyo ugonjwa ambao unaongea ni inaitwa gingivitis, eh? Ugonjwa wa ufizi. Kutegemea muda umekaa, inaweza kuwa ugonjwa huyo kwa hivyo jinsi nilivyoanza kusema, chakula inakwama kwenye ufizi, ina attract bacteria. Hiyo bacteria inaanza sasa kuharibu zile gums ama zina produce acid yenye inaharibu meno ama inaharibu hizo gums. Kwa hivyo unapata kwamba wakati bakteria zinaharibu ufizi zinakuwa inflamed, unapata infection, sababu hizo bakteria pia zimereproduce, zimekuwa mingi. Sasa hiyo infection ndio unaona ufizi umekuwa mwekundu ama umekuwa swollen ama unapata vidonda, wakati mwingine unatoa harufu mbaya kabisa, tunaita halitosis. Kwa hivyo unapata kwamba ugonjwa huu wa gingivitis watu wengi wanakuwa na hiyo shida. Hata unapata pia wanawake pengine wakati ako na mimba ugonjwa wa ufizi unakuwa very common, okay? Ama hormonal changes pia wakati mwingine mwanamke wakati wa hedhi unapata kwamba hormones zake ziko
Yeah, nimesikia baadhi kwamba wakati wa hedhi ndio mwingine anaanza kusikia kwamba maumivu yake si kwenye tumbo, ni kwenye meno.
Kwenye meno Ni sababu ya hiyo gingivitis, hiyo ugonjwa.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri anaenda kwa daktari kama tunaangalia ni nini inasababisha. Kuna udawa tunapeana, medication tunapatiana ili kutibu hiyo, ama tunasafisha hiyo meno ili aache kuwa na hiyo hizo shida. Kusugua meno, watu wengine pia ile force wanatumia kusugua. Kwanza kuna aina ya brush hiyo mswaki isikuwe ngumu sana, eh? Kwa supermarket ukienda utaona imeandikwa S, M ama H, soft, medium ama hard. Kwa hivyo ile tuna encourage ni soft ama medium, ndio isiharibu ufizi. Haya, wakati unasugua tuna encourage unasugua round and round hivi, round round, sio kusugua ni kama unapigana na
Ukinywa chukua dakika 15 na anagonga meno.
Tunasema dakika 3 hadi 5, okay, inatosha. Okay, na unasugua sehemu zote, unasugua nje, unasugua juu kwenye meno na unasugua ndani pia. Okay, alafu baada ya hiyo unatumia ile kamba kuosha.
Haya, shukran sana. Ni Mercy Oira Abenga, kama sijakosea, ni mtaalamu wa meno kutoka House of Dentistry. Kama pia kisungu changu kimetoka vizuri, Dentistry Okinyi, usinisumbue kichwa. Nishukuru sana kwa kutupatia nafasi hii kuweza kutufahamisha mengi sana, kwa kuja kwenye studio zetu hizi kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na afya ya kinywa na meno, vipi ambavyo tunaweza kuyalinda meno yetu kuhakikisha kwamba yako salama. Labda neno lako la mwisho tukimaliza kipindi hiki, Daktari Mercy Oira Abenga.
Asante. Kwangu ni kwamba it's an individual responsibility kwako kulinda meno yako, hasa wazazi wenye wako na watoto wanakuwa, ile maji mnatumia kwenye nyumba, tafadhali angalia ikuwe maji safi, ikuwe pure, isikuwe maji ya chumvi. Alafu angalia jinsi watoto wako wanasugua meno. Wakishasugua pia wewe angalia, sababu ni jukumu lako.
Na sisi wengine tafadhali, tafuta wakati uende kwa daktari uangaliwe angalau mara moja kila mwaka.
Hero kamano, shukran sana kwa kuja studioni kwetu kuweza kutupambia kipindi hiki, hususan afya ya meno. Ni wakati wako huu, wanafunzi wanarudi shuleni kuanzia kesho kutwa Jumatatu, wanaenda katika darasa la kwanza, wale ambao ndo wanatoka kwenye grade PP2 wakiingia grade 1, wanaoenda pia kidato cha kwanza. Wakati ni huu kuweza kuwapatia ushauri waweze kufahamu kwamba afya ya meno ni muhimu sana, kwa sababu meno yako yakiweza kuharibika, hata wewe kusimama mbele ya watu utakuwa unaona haya, lakini ukiwa meno yako ni mazuri, unapotoa tabasamu, basi watu watakuwa wanafurahia. Mimi naitwa Suleiman Yeri, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuandamana nami kuanzia mwendo saa 12 na nusu hadi saa hizi, mwendo imesalia dakika kama 3 hivi iweze kugonga saa 3 asubuhi, na nimshukuru pia Kazo Mongela kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki na Bima Liwaza kwa kuchukua muda wake kutupa ushauri na saha na kutuweza kuelimisha jamii hii, na pia Bi Zahra kwa kuja kwenye kipindi chetu hiki kuweza kutupambia kipindi chetu cha Kudzacha. Tuungane tena kwenye kipindi cha Kurunzi Mashinani baadaye na Tamrini mwendo wa saa 6 adhuhuri, lakini kipindi hiki cha Kudzacha Ijumaa ijayo tutakuwa tuna mengine mengi mazuri ambao tutakuwa tumekuandalia. Uwe na mchana mwema, siku yenye baraka tele, na Waislamu Ijumaa karimu.